Na mbegu bora kwa kweli ni vitu ambavyo vinatakiwa vishabiane ili tuweze kuona umuhimu kwa kweli wa kulima kwenye skimu ili tupate mazao ambayo yanaondoa umaskini, yanaongeza uhakika wa chakula, yanaongeza kipato, lakini vile vile tunapata mchele ambao ni bora kutoka kwenye maeneo yetu. Aha. Nimesema hivi kwa maeneo yote yenye ya utafiti, watafiti wao wanafanya majaribio kwenye maeneo ya wakulima. Hizo mbegu wakizileta, wakulima wengine huwa wanazipenda, wanahisi kwamba hizo mbegu ni nzuri, wanabaki nazo na wanazitumia kama mbegu kwa msimu ujao, wakati bado zipo kwenye utafiti. Na hili ni changamoto kwenye maeneo mengi sana yanayozunguka maeneo ya utafiti wa mbegu. Wakulima wanaamua kuzichukua na kuzitumia kabla hazijafikia mwisho wa utafiti. Sasa hili ndio ombi ambalo nalileta kwa wana Kilosa kwamba zile mbegu ambazo hazijapitishwa, hazijamaliza utafiti, tafadhali sana wasizitumie, wawachie watafiti. Wakija kufanya majaribio kwenye shamba lako, hakikisha kwamba hiyo yote unaifanya chakula, usitumie kama mbegu ya msimu unaokuja, kwa sababu madhara yake ndo haya ambayo tunakuwa na mbegu ambazo hazifahamiki na huwezi kujua kwamba ni mbegu gani. Unaweza kaita ni salo, lakini kumbe sio salo, kwa sababu inakuwa haijafikia mwisho wa utafiti. Kala kule Katri kuna utafiti, kuna mbegu wanaita salonondo. Nyinyi mmewahi kusikia? Aha. Sasa hizo ndo mbegu ambazo watafiti wanakuwa bado wanaendelea kuja kuzifanyia utafiti, lakini mkulima unaiona kama inafaa na ukiipanda inazaa kweli kweli, lakini je, ni mbegu kamili au ni mbegu ambayo huwezi kujua chanzo chake ni kipi na madhara yake ni yapi? Kwa hiyo sasa hapo ndo tunasema kwamba basi haya majina yapo. Kwa mfano kama cherehani, nyinyi hamlimi cherehani, mbegu ya cherehani, YY zipo. Sasa hizi mbegu zote zipo kwenye maeneo yetu, lakini kwa kweli zinakuwa hazijapata mwafaka. Kwa wenzetu Komboka wameamua kuikimbia. Ina zao zuri, ina kipato kizuri, lakini sokoni ukipeleka ina changamoto. Ukipika mchele wa Komboka ukipoa unakuwa kama hujapikwa, si ndio jamani? Sasa hii kidogo walaji wameikimbia. Lakini sasa huenda hiyo ndo mbegu yetu ambayo sisi bado tunaipenda, si ndio jamani, katika maeneo yetu. Sisemi muiache, kama inawalipa tuendelee, lakini changamoto ya upande wa pili nayo tuiangalie kwa macho mawili, kama ilivyo ili 54. Kwa kweli unapata tani 8 kwa hekta zinapatikana, lakini utamuuzia nani? Inakuwa ni ngumu kidogo. Sawa jamani.
Naitwa Mwanaharusi Saidi Matola, ni afisa kilimo kutoka Mvumi. Okay, niendelee na sisi katika maeneo yetu huwa tunapata watafiti mbalimbali ambao wanakuja kuleta mashamba kule kwenye maeneo yetu. Changamoto inayokuja ni kwamba wanapokuwa wanavuna huwa kuna mbegu ambazo huwa zinafanya vizuri na wakulima wanaziona pale. Sasa tusijue kama hizo mbegu ziko bado kwenye utafiti. Wakulima wanapoziona pale shambani huwa wanahamasika na baadaye wanalima kwa wingi zile mbegu. Changamoto inakuja kwenye soko, zile mbegu inaonekana bado hazina ubora ambao sisi tulikuwa tunafikiria kwa pale shambani. Mwisho wa siku soko linakuwa shida. Kwa hiyo sisi tunachokiomba, ikiwezekana, wanapokuja kufanya utafiti, kabla hawajaondoka wawaambiwe kabisa wakulima wajue kwamba zile mbegu sio mbegu bora zilizopitishwa kama wao wanavyojua. Zile ni mbegu ambazo bado ziko zinafanyiwa utafiti, ili na sisi tupate mbegu ambazo bora, hata soko liwe rahisi kupata. Hasa maeneo yetu mara nyingi watafiti wanakuja kwenye maeneo ya skimu kwa ajili ya uhakika wa maji. Kwetu Mvumi kuna skimu ya umwagiliaji ya Mvumi, tunapata watu mbalimbali tayari wanakuja mara nyingi kufanya demo kwenye maeneo yetu. Wakulima wanakimbilia kwa sababu wanahusika mwanzo mwisho, na kunakuwa na siku maalumu ya mkulima ambayo mkulima anatembelea shambani kwa kuona na anahamasika na mbegu pale shambani bila kujua changamoto nyingine ambazo zinaweza zikatokea. Na mara nyingi sisi tunalima ili tupate soko. Kwa hiyo watu wanahamasika na pale kinachoonekana shambani, baadaye kwenye uhalisia soko linakuwa linawasumbua. Naitwa Mwanaharusi Saidi Matola, ni afisa kilimo kutoka Mvumi.
Mfano Komboka, mbegu ambayo pia ilishindanishwa katika eneo hilo. Komboka ni mbegu ambayo pale ilionekana pia inafanya vizuri, ilizaa kwa muda, ikazaa sana, lakini uhalisia ukaja baadaye, ukipika haina ladha, haina harufu nzuri, lakini pia haina soko kabisa katika eneo letu. Kwa hiyo watu walikimbilia kipindi hicho wakapata hasara wengi.
Ya Kitulo, natokea wilaya ya Kilosa, kijiji cha Kilangali, ni mkulima. Kilio chetu sisi kwa wakulima, wafanyabiashara wanatuumiza sana kupitia marumbesa wanayotujazia. Yaani kipindi kile cha mavuno tunateseka sana na tunaumia, tukiangalia tunataka tutoe mpunga wetu shamba, anakuja mfanyabiashara unamuuzia, anatikisa lile gunia la rumbesa, anatununua mazao yetu kwa shilingi 50,000. Sasa kinachoshangaza, akishatoka hapo anapeleka kwenye stoku ambapo anachukua viroba vidogo, anabadilisha, anasafirisha, kisha anasema kwamba vile viroba vidogo anapata faida kutokana akibeba viroba vikubwa kwenye ushuru anatoa hela kubwa. Kwa hiyo akifika pembeni anabadilisha ili yeye kule akapate faida. Sasa mimi namuuliza kwa nini na sisi tusiruziwe na hivyo viroba vidogo tununulie ili na sisi tupate faida? Hamuoni kama sisi tunateseka? Wanasema sisi ndo tunaumia sana kupitia pale tunapokatisha tiketi, ushuru ni hela kubwa. Kwa hiyo tunaona bora tununue viroba vikubwa ili kule tukapate faida. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia, kilio chetu utusaidie, tunaumia, tunateseka kwa hawa wakulima. Kwa sisi wakulima na hawa wafanyabiashara wanaokuja kutununulia bidhaa zetu huku kijijini. Hatuna msaada wala kimbilio, ni kimbilio letu ni wewe Mama Samia, tunaomba utusaidie. Wananunua mpunga wetu bila kupima na mzani, wanatumia kupima kwa viroba rumbesa, ambaye kiroba hiko kinaingia debe 10. Wanakitikisa, wanashona mshono kama wasambusa. Kwa hiyo tunaumia makubwa sana sisi wakulima.
Nikiwa na maana hii moja, kipindi cha nyuma vitunguu walikuwa wanapima kutumia magunia, lakini tukatengeneza sera ambayo ikawafanya wale wauze kupitia zile neti zikaja. Umeona, kwa sababu ikatengenezwa sheria, atanunua vitunguu kwenye gunia akamatwe. Lakini serikali kwa kuwa ni serikali iliongea mara moja, vile vipimo vikaja. Kwa hata hili la kuhusu magunia, serikali hiyo hiyo imezuia kusafirisha marumbesa kwenye magari. Leo hii hapa watu wananunua kwa rumbesa, wanapakia kwenye viroba vidogo, wanasafirisha. Kwa hiyo serikali kauli yake ikitamkwa mara moja, kila mtu anaichukua hii ni kauli ya serikali. Leo hii hapa si hata tukisema kama wakulima tusiuze kwa rumbesa, yule pale atauza kwa rumbesa, maana yake bado ile itaendelea, fulani mbona kauza na mimi nitauza. Lakini serikali ikiongea, maana yake hata mkulima ataona nikiuza kwa gunia taingia hatiani, na yule mnunuzi nitaingia hatiani, tutauza kwa mzani na tutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ombi langu liko pale pale, serikali inatakiwa itusaidie kusimamia hili.
Tunaomba liwe
Maji
basi, itakuwa kwenye maazimio ya jukwaa hiyo itakuwa
jukwaa. Sawa.
itakuja.